Mke wangu, unawaza nini? Inaonekana kuna jambo linakufikirisha sana. Hebu nieleze tafadhali.
Wala hakuna tatizo zito mume wangu.
Macho yako yanaonyesha kwa dhati una jambo. Tafadhali usinifiche, naomba nieleze Sara wangu. Kulil haqa walau kana murra. Kama kuna jambo nimekukosea, naomba nieleze tafadhali.
Uko sahihi mume wangu. Kuna jambo linanifikirisha lakini halihusiani na wewe. Naiwaza na kuifikiria ndoa mume wangu.
Ndoa kivipi yani mke wangu?
Nadhani unajua kuwa ndoa ni ibada na ni amri ya Allah kwenye kitabu chake sura ya 4 aya ya 3. Lakini kwa sasa ndoa imekuwa ni kama mchezo na sio ibada tena. Ndoa imekuwa haina thamani, ni magomvi na matukio ya kudhalilishana ndio yamepewa nafasi kubwa, na wala hakuna tena mawadata ni warahma. Hilo ndio lilikuwa linanifikirisha mume wangu, hakuna lingine.
Unajua mke wangu, jamii haichukulii ndoa kwa dhati kuwa ni ibada. Tunaitazama ndoa kidunia zaidi. Tumeacha kuisoma ndoa na matokeo yake ndo haya.
Sijui wazee wetu wa zamani walitumia mbinu gani. Ndoa mbona zilidumu, na hata wachache walioachana zama hizo waliachana kwa wema, lakini sio kwa sasa.
Zamani wazee wetu walifuata taratibu sahihi, hawakukurupuka. Walichunguza na kupeleleza kabla ya kuchukua maamuzi. Pia mafundisho ya wazee yalizingatiwa. Tofauti na siku hizi, tunaoana tukiwa tunajuana kwa kila kitu, lakini ndoa hazidumu. Sijui miaka 20 ijayo tunaelekea wapi kwa kweli. Usingomadha umeshamiri huko mitaani, na wengine wanaenda mbali zaidi kiasi cha kuipinga hiyo ndoa yenyewe. Hii yote ni kwa sababu tumekengeuka mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Unadhani majukwaa ya elimu pekee yanaweza kuelimisha jamii katika hili mume wangu?
Sio majukwaa ya elimu pekee. Pia tunapaswa kurudi kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuwape nafasi wazee kwenye mafundisho ya jando na unyago ili kurudisha heshima kwenye jamii.
Tulia tuishi, tulia tuishi, tulia tuishi, tulia tuishi, tulia tuishi.
Karibu Ustaz Jamal.
Asante.
Jisikie uko nyumbani kwako.
Asante sana.
Karibu sana.
Karibu mume wangu. Karibu Ustaz Jamali.
Asante.
Asante mke wangu. Ustaz Jamal. Karibu. Ustazi bwana, nimeiona dhahabu ikiwa Muhimbili, tena kwenye shamba langu. Kwa hiyo nimefika hapa ili upeleke ujumbe kwa mwenye shamba atueleze utaratibu jinsi ya kuipata hiyo dhahabu.
Bachu wamenielewa. Lakini
Shemeji, ondoa shaka.
Karibu mke wangu.
Ustazi, ondoa shaka. Mimi nimelizia kabisa. Mimi ni nani nipinge amri ya Mungu? Mwenyezi Mungu ndiye aliyeamrisha.
Wanaume waoe wanawake kuanzia wawili, watatu mpaka wanne. Ikiwa wanaweza uadilifu, mimi sina hata chembe ya mashaka na mume wangu.
Mashallah. Jazakallahu khair. Bachu,
Naam Sheikh.
mkeo ni miongoni mwa wanawake wema wa zama za sasa, na inaonekana alielewa vyema sana kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, lau binadamu angeliamrishwa kumsujudia binadamu mwenzake, basi mke angeliamrishwa kumsujudia mume. Kaka, kitunze vyema na ukizingatie kizingiti hiki.
Ah, la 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 la. Ah, nilikupenda kwa moyo, wewe tukavumilia, waitesa yangu roho, japo sitojutia. Nilikupenda kwa moyo, wewe tukavumilia, waitesa yangu roho, japo sitojutia. Roho zako nitumia, japo chozi la tiririka, moyo nimekuridhia, daima sitojutia. Kwako mi dhaifu kwa wema, huba lako sijiwezi, mapenzi mzigo jamaa, kutua ndo siwezi. Mola anashuhudia, maombi tanijibia, haki yangu nasubiria, nuru ya pendo niangazia. Ewe mpenzi wangu tulia, moyo umekuchagua, tulia tuishi, tulia wendo.
Shoga yangu, hivyo unavyovaa sasa hivi ndio unavyopendeza.
Imebidi nibadilike, nitoke kwenye manani, kwenye staa na nini mwenyewe.
Ndio inavyofaa shoga yangu, ndio inavyofaa.
Unaona?
Usiache hivyo.
Ah, Dasonia, habari yako? Safi. Alhamdulillah, inaendelea vizuri.
Nimeona unanipita hapa, nikaona si vyema nipite nijulie hali ndugu yangu.
Ah, dada we, jua kali na hivi nina mawazo kibao, yaani hata sijakuona.
Hebu achana nayo hayo. Hayo yalishapita. Kila kitu kitakaa sawa inshallah. Kama si leo basi kesho utaletewa ujumbe wako.
Inshallah dada yangu. Basi mimi nipo na rafiki yangu hapa, huyo hapa anaitwa Kibibi, na huyu ni zaidi ya rafiki kwangu.
Habari yako kibibi? Nafurahi kukufahamu.
Nafurahi kukufahamu pia.
Haya ndugu zangu, karibuni nyumbani.
Asante, tutakuja.
Asante, tutakuja.
Haya.
Tulia tuishi, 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 tulia tuishi.
Ilham, mbona unaniangalia hivyo? Una nini mdogo wangu?
Dada, kweli umekubali kabisa?
Nimekubali. Kukubali nini?
Umeamua kunificha eh? Sawa, ila tambua dunia ni kijiji, hakuna utakalofanya likabaki sirini. Dada yangu.
Ilham, Nisikilize mdogo wangu. Wewe bado mdogo sana. Upo kwenye mwaka wa mtihani mdogo wangu.
Lakini dada,
Hakuna talakini. Nataka ufocus kwenye masomo yako ili ufanye vizuri kwenye mitihani. Acha kuwaza mengineyo.
Nilikupenda kwa moyo, wewe tukavumilia, waitesa yangu roho, japo sitojutia.
Naam, karibu bwana mcha Mungu. Niseme kwa mara nyingine karibu sana.
Asante, nashukuru umenipokea vyema licha ya kuja bila taarifa.
Hapa ni nyumbani kwako, haina haja kutoa taarifa. We muda wowote hapo unaingia tu. Karibu sana.
Sawa, shukrani. Bwana, nina ujumbe nimeagizwa niulete hapa.
Ujumbe? Ujumbe gani huo? Hebu leta habari.
Aliniagiza, anasema ameona lulu ndani ya bahari hii na yuko tayari kufuata taratibu stahiki.
Naam. Ndio. Asante sana. Hebu niambie hasa huyo mlengwa wa hii barua ni nani?
Na si mwingine, mlengwa ni kijana wako bwana Bachu bin Mshirazi.
Aha. Sawa sawa. Barua imepokelewa. Sasa hili jambo halitakiwi kucheleweshwa.
Aha.
Ikifika saa 12 nitakupigia simu ili uje uchukue majibu ya barua yako, kwa sababu hili ni jambo adhimu, halitakiwi kucheleweshwa hata mara moja.
Mashallah, uko sahihi kabisa. Na katika hili malipo yako utayakuta.
Inshallah, inshallah.
Amina, nimechoka.
Hey, kibibi, acha uvivu shoga yangu.
Nimechoka bana, uvivu gani?
Acha uvivu wewe kibibi. Wewe utamweza mume kweli wewe kibibi na uvivu huo?
We naye mume huyo kuyo.
Ha!
Nakusifu sana mcha Mungu. Hakika wewe ni mfano wa kuigwa.
Ndivyo tulivyofunzwa katika mambo ambayo hayatakiwi kucheleweshwa ni ndoa, mazishi, pamoja na mtu anayehitaji kusilimishwa. Sasa kwa nini tutie uzito kwenye jambo hili adhimu?
Umenena iliyo kweli tupu, mcha Mungu. Ila bahati mbaya jamii yetu imeamua kuifanya ndoa kuwa mtaji. Tunaitiatia uzito ndoa na ibilisi anapata nafasi ya kupandikiza fitina zake.
Kwa masikitiko makubwa, tunapotia uzito katika masuala ya ndoa ndipo matendo ya kufuska yanaposhamiri bila kujua kwamba tunajiingiza katika ufukara kwa mikono yetu sisi wenyewe. Sasa mwambie Bwana Bachu hata akitaka kuoa kesho na aje aoe, sisi hatuna mambo mengi.
Mzee, asante sana kwa elimu. Hakika leo umeniongezea kitu.
Nashukuru.
Nitumie nafasi hii kuomba ruhusa yako niweze kwenda, lakini naomba radhi kama kuna mahala nimekukosea, tafadhali nisamehe.
Bwana mcha Mungu, mimi nimekuridhia, hakuna hata nukta moja ya sehemu ambayo umenikosea, ila mimi nina wasiwasi juu yako. Nisamehe pale nilipokukosea.
Fi dunia wal akhirah. Sina tatizo nawe mzee, katika hili na lingine.
Nimetengeneza fikira ulimwengu mzuri namna hii, kumbe dunia ni zulia na kanyagwa maumivu siyasikii. Tulia, tulia, tulia mume tuishi, acha kutangatanga vizuri haviishi. Mchele ni ule ule, tofauti ni mapishi. Tulia, tulia, tulia mume tuishi.